Kwa majina yangu naitwa Gerald Ryoki Joseph, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Mkoa wa Mara na vile vile ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Butiama na vile vile ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ni mwananchi wa wilaya ya Butiama. Baada ya Mheshimiwa mbunge kusoma ilani ya utekelezaji ya miaka mitatu ndani ya Butiama, aliisoma tarehe 26 mwezi wa kwanza. Leo ni siku yangu ya 21 namaliza ziara ya kuzunguka kuthibitisha kilichokuandikwa ndani ya kitabu hiki. Nilienda kata kwa kata, vijiji na kuangalia kilichofanyika. Yote aliyofanya kutokana na pesa za serikali kuu, fedha ya mfuko wa jimbo, fedha ya wadau mbalimbali na fedha zake pembeni na nje na bajeti iliyokuwepo, miradi aliyoifanya iliyoko humu ndani yote ni sahihi. Na leo nilikuwa kwa mwango wa ziara, nimeifanya kwa uyakinifu sana na uadilifu mkubwa sana. Nimeamini Mheshimiwa mbunge alichokifanya na kuitekelezea Butiama, ametekelezea Butiama haki. Madiwani wakitaka sherehe zao za kata, wakianza kusoma kila mtu kwenye kata yake, wataona kilichoko humu ni sahihi. Ushahidi huu nautoa kwa sababu nimekwenda kata moja baada ya nyingine. Sio fedha serikali kuu, sio fedha za mfuko wa jimbo, sio fedha zake binafsi na wadau mbalimbali wa wilaya ya Butiama. Kilichofanyika ndani ya ilani aliyosoma mheshimiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ina kurasa 303. Yeye amefanya kurasa 76. Ni baadhi ya vijiji nimepita vina dispensary, lakini sio kwa matakwa yake, ni bado anaendelea kufanya. Ndani ya miaka mitatu amefanya. Leo tarafa ya kuna kituo cha vituo vya afya viwili, cha Kiagata na Wegero kinajengwa. Ndani ya vijiji 15 au 14 vilivyoko tarafa ya Kiagata ni vijiji vitano tu na vya dispensary, lakini vingi viko karibu na vituo vya afya vinavyojengwa. Ukiingia tarafa ya Makongoro vile vile, mbunge anatakiwa apewe maua yake ya kutosha, kwa sababu alichokifanya na kuita mkutano mkuu wa pili uliofanyika tarehe 26 haijawahi kutokea toka Butiama imeundwa au toka inaitwa Musoma vijijini na Butiama haijagawanyika. Haijawahi kutokea mkutano mkuu wa wilaya inakutana mara moja baada ya miaka mitano. Lakini leo Mheshimiwa mbunge ametuheshimisha wananchi wa Butiama, ametuita kwenye mkutano mkuu wa wilaya akatusomea alichokifanya ndani ya miaka mitatu na amekifanya kwa uweledi mkubwa sana. Nadhani nafikiri Mungu amdalie maisha marefu ili analolisema na mipango mingine ya miaka mitano endelevu akadai na atatekeleza. Butiama tupate barabara za lami, senta zote kubwa zipate umeme, vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme vipate umeme, maji yatatufikia. Mimi nafikiri kwa hili Mheshimiwa mbunge apewe pongezi kubwa na tumpe jitihada. Kwa wale wanaotaka kugombea 25, ningewaomba tu wamwache amalizie anachofikiria kukifanya, hata 30 kama hajamaliza aendelee, kwa sababu alichokifanya sijakukiona. Tulikuwa na wabunge wengi waliopita, tuna mbunge mmoja Jumanne Abdalla Sagini na anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mantikio, naombeni wananchi wa Butiama muamini kilicho ndani ya kitabu hiki ni 100%, na tunafikiri na yeye anavyotambua umuhimu wa Butiama na ataendelea kutuboreshea katika kata zetu na maeneo yote. Nimekuta hadi mabalozi baadhi ya kata, nikawauliza kitabu hiki mmekiona? Wengine wakasema tuliona na halmashauri kuu za kata, na picha hizi zote nimeziona. Nikamwambia kata yako hii hiki kipo? Mabalozi wanathibitisha na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo maua ya mheshimiwa mbunge na nguvu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu imenyooka Butiama. Ana majukumu ya kitaifa ambayo naibu waziri, lakini bado Butiama ametupatia kipaumbele sana. Kwa hiyo nawaombeni sana na Butiama, wananchi wa Butiama na walioko kwenye mitandao, sababu wengi walikuwa wanapinga kilichoko humu hakikufanyika, kwamba kuna ukanda fulani umeboreshwa, ukanda mwingine hujaboreshwa. Mheshimiwa Jumanne Sagini amefanya kwa 100% kila eneo lililoguswa kwa huduma za wananchi wa Butiama. Ni machache yaliyobaki na atayaboresha kwa upana zaidi. Leo tunahitaji barabara, amekiri kwamba lazima barabara zitakuwepo, na ukiangalia barabara katika wilaya yetu ya Butiama, barabara ni moja inayopita inapita kata zifuatavyo. Hii ya kwenda Mwanza inapita kata ya Nyankanga, Bukabwa, Buruma, Kukilango na Kyanyari. Hii inakwenda Serengeti inapita Bukabwa, Nyankanga, Butuguri, Busegwe, Butiama na Masaba. Kwa hiyo maeneo mengine ya upande wa pili ambayo barabara imeshafika tayari katika kata ya Bwiregi inaelekea wilayani Serengeti, itapita kata ya Bwiregi imemaliza, inaingia Nyamimange, inaingia Sirorisimba na kuendelea. Kwa hiyo kwa nguvu hiyo na baadaye kuunganisha vijiji kwa vijiji, kwa mfano kaunganisha kijiji cha Kirumi na Bukabwa, ameunganisha kijiji cha Kizaru na Bumange ambayo ilikuwa ni pasua kichwa. Matongo kwenda Kitaramanka inaunganisha na Sirorisimba. Kuna barabara inatoka Matongo kuingia tarafa ya Kiagata inaunganisha Nyamimange. Anaishi kwa kuisaidia jamii, amelenga kuisaidia Butiama, hajalenga kusaidia mtu mmoja mmoja. Hatuzui kusaidiwa.
Nenda kwa manufaa yako, kama pale inapobidi atakusaidia, lakini usiishi kwa kufikiria atakachokupa wewe ili umsifu. Hapana. Kwa mitandao, jidhibitini kwa hilo, kwa sababu unabisha hauko Butiama, unabisha uko Arusha, unachafua uko Dar es Salaam, unachafua uko Arusha. Sasa sisi tulioko Butiama ndio tunajua kile anachokifanya Abdalla Jumanne Sagini. Mimi nawaombeni sana kwa hili, tumpe maua yake na tumuheshimu kwa kazi anayoifanya. Ni si haba sana. Angetaka kuishi kwa mtu mmoja mmoja kama tulivyozoeleshwa, mimi nafikiri tusingefanikiwa kwa haya iliyopatikana ndani ya kitabu hiki. Kwa wanaokuja 25 wajue wanakuja kufanya kipi ambacho amekifanya, sababu ni mwendelezo wa shughuli zake. Kwa hiyo nawaombeni sana hata mnaokuja kugombea, iwe kama kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye 25 hakuna mwanasiasa watachukua fomu. Butiama ni ya watu wote. Baba wa Taifa alituachia kauli, hakuna gari la ukabila wala gari la udini. Kwa hiyo wanaozungumzia Mheshimiwa Sagini sio wa Butiama. Sasa kama sio wa Butiama ilikuwaje akachaguliwa? Mimi nafikiri hata mimi nitaambiwa sio wa Butiama, kwa sababu ukishapata uongozi watu wengi wanatafuta fursa ya kukuchafua na ushinde kuendeleza maendeleo ya Butiama. Kwa hiyo wana Butiama, wanajamii ya Butiama, wote wanaoishi ndani ya Butiama wana Butiama. Hakuna habari ya Uzanaki, hakuna habari ya Ujita, hakuna habari ya Usukuma wala Ukurya. Wote ni wazaliwa wa wilaya ya Butiama. Ilikuwa wilaya moja Musoma vijijini, hivi vitu hatukuviona, hatukuvisikia. Naombeni sana, mimi ndio kushauri watu mitandaoni, punguzeni maneno ya mitandaoni. Huko mliko mmewekeza mambo yenu, mje muwekeze Butiama. Leo tunapata chuo kikuu kwa nguvu za Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini na kusaidia Mama Samia, zaidi ya bilioni 100 iko pale. Mje muwekeze Butiama, mpunguze maneno ya ukabila na udini. Hatutaijenga Butiama kwa kutenga grupu hilo, kwa sababu Mheshimiwa Sagini mkisema sio ni wa hata siwaelewi. Alishindaje kama sio Mtiama? Watu wa Butiama tunachaguana, tunatengeneza falsafa ya Butiama. Tusichanganye maneno mengi tukanywa Butiama haki. Vizazi vipo, sisi tutapotea, kuna vizazi vitakuja. Kwa hiyo haya tunayajenga, hatujengi Butiama, isipokuwa tunataka kuivuruga Butiama. Leo tunapata chuo kikuu kwa heshima kubwa sana. Leo upande wa Ukiagata tuna high school, Makongoro kuna high school mbili tatu, lakini haya yote ni maendeleo ya Butiama. Hatutengeneze kikabila. Wanaokuja kusoma kuna watoto wanatoka Mbeya, wametoka Songea, wametoka Bukoba, hao wote sio watoto kusema ni Watiama, lakini kwa heshima ya Butiama na haya maendeleo yanatokea, wanachuo watatoka hata nje ya nchi kuja kusoma, sababu UDSM kuna watu wanatoka Kampala, wanatoka South Africa, wanakuja kujiendeleza. Kwa hiyo ukabila mnaoleta, angekuwa sio Mtiama tusingepata chuo kikuu na haya maendeleo mengine yasingepatikana ndani ya hiki kitabu, sababu kama sio Mtiama asingefanya haya, angepata hiyo nafasi asingesababisha wanatiama wakawa na maendeleo haya, sababu sio Mtiama angenufaisha kwao huko mnakokusema, mnakokujua nyie watu wa mtandao. Kwa hiyo naombeni sana watu wa mtandao, punguzeni maneno, punguzeni kashfa na muwe na uweledi wa kusaidia Butiama, mje muwekeze pale. Kile chuo kinahitaji zaidi ya watu 4,000. Butiama hatuna hoteli, hatuna hostel. Watakuja pale walimu wataishi wapi? Njooni muwekeze Butiama, punguzeni porojo za kwenye mitandao. Anafanya kazi kubwa za kitaifa, naibu waziri wa mambo ya ndani, lakini kila wiki, kila Ijumaa atakuwa ndani ya Butiama, atafanya kazi ya siku 4, ataondoka. Ndani ya mwezi mmoja anakuja mara anafanya kazi siku 16. Sasa ni mtu ambaye amejitolea kuisaidia Butiama. Kwa hiyo tusimbeze, tusimvunje moyo, na sisi tutakuwa naye bega kwa bega, jino kwa jino, mguu kwa mguu, gari kwa gari, tutahakikisha Butiama inasimama kupitia Jumanne Abdalla Sagini, CCM oyee.